Shuhudiwa asubuhi ya leo kwenye kizuizi cha barabara kwenye mpaka wa kaunti ya Kiambu na ya Murang'a katika barabara kuu ya Thika baada ya polisi kuwazuia wahudumu wa afya wanaoishi katika kaunti hizo kupita kuelekea kazini. Mwenyekiti wa chama cha madaktari KMPDU tawi la Mlima Kenya, Daktari James Maina, alisema kuwa wahudumu hao walifurushwa kwa vitoa machozi na kumwagiwa maji yenye kemikali.
Today being a Monday, we're also expecting doctors working with the whole of Mount Kenya region also to be either going home if they were on call or on duties for a whole one week, or going back, either going back home or going to work. So Mondays we are expecting a heavy traffic of personal cars, and wherever the security people see the heavy traffic, they feel offended. And as a result, today in the morning, they splashed us with tear gas and also this acidic water.
Daktari Maina amesema kuwa kitendo hicho kinawachelewesha madaktari kutoa huduma zao muhimu kwa wagonjwa, akisema kuwa wanataka kuwafikia makubaliano na maafisa wa polisi kwani huduma zao zote zinahitajika na Wakenya.
Because when our doctors are stuck in a road barrier, we feel uncomfortable because we know the patients are waiting for them in the hospitals. We know that we have patients who had other diseases even before COVID came, and they need the doctor's care. So we are not happy when they are being held in a junction, when we are all fighting for this virus, which we cannot see. We would not want to create an enmity between security forces and the doctors and the medical fraternity, because we all need each other.
Bernard Muriuki ni mgonjwa anayeugua maradhi ya figo aliyekuwa anaelekea kliniki Murang'a ila akazuiliwa asijue la kufanya.
Na nilitoka asubuhi mapema nikielekea Kenol Hospital kufanyiwa dialysis sababu naendanga siku mbili per week. Hiyo ni Monday na Thursday. Na wakati nilifika mahali bari ya roadblock iko, hawakuweza kuangalia karatasi yangu ama nini, waliniambia tu nipinduke. Nikaenda hapo, nimepinduka mara tatu. Saa mara nne ndio nimekuja nikasimama mahali nifikirie la kufanya.
Naibu wa kamanda anayesimamia operesheni za kizuizi hiki Bashane Omal amewataka madaktari hao kuwa na mpangilio mzuri ili kuepuka mkwaruzano wa mara kwa mara, akitaka orodha ya madaktari watakaokuwa wakipita kizuizi hicho kutolewa kwa maafisa wa polisi.
You are the people who are trying to save Kenyans. Is that not true? Yes, then you are supposed to be the good example. You are supposed to behave well. Yeah. But going like this, crossing the roadblock all the time, we will not allow that. And if it happens that you must cross, then your representative doctor will be telling us who is who. I think I'm clear.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka Thika, jina langu ni Weru Mwangi.